Habari gani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na kama ilivyo kawaida tunataka tuzungumzie namna ya kuweza kurudisha mahusiano ama namna ya kuweza kurudisha ladha ya kushiriki tendo la ndoa pale utakapopoteza hisia zako. Na somo lililopita lilikuwa kwa upande wa kina baba na somo hili linakuja kwa upande wa kina mama, kwamba tulizungumzia kwamba inawezekana kwamba uko na mumeo ama mpenzi wako, lakini kuna vitu ambavyo vinajitokeza unashindwa kuvielewa mwenyewe. Kwanza inawezekana kwamba ukiwa naye mbali unahisi kwamba raha kuwa naye, lakini anapokuwa karibu unahisi kichefuchefu na upendi hata kumuona na unajisikia hadha hata ile ukisikia sauti yake. Sasa hii inawezekana kwamba ikawa ni sababu, lakini vile vile unawezekana kwamba unakutana na hizo adha, lakini bado wakati wa kushiriki unapata maumivu makali ama hausikii ile testi ya kushiriki tendo la ndoa. Tunazungumzia upande wa kina mama. Lakini isitoshe pia kuna wengine wanahisi kwamba huyo mwanamume ananuka, anatoa harufu mbaya. Hata kama atakuwa amepaka manukato bado unahisi kwamba harufu hiyo hayo manukato yanakunukia vibaya na unajihisi kama unataka kutapika. Hii ni sababu. Sasa tunahitaji kuongea na wewe, tunahitaji namna gani tunataka tukusaidie. Sasa inaweza ikafika ndoa zikavunjika kwa mtindo kama huu, kwa sababu mwanamume inawezekana asikuelewe pale utakapomuonesha kwamba kuto kumjibu vizuri, kumbe wewe haumjibu vizuri kwa sababu unajihisi kelelo, unajihisi kichefuchefu, unajihisi kumchukia, japokuwa hauko kwenye huo uasilia wa kumchukia, lakini akiondoka nyuma yake, yani akishaondoka tu wewe unaanza kuhisi mapenzi, lakini pia unakumbuka kile ulichokifanya na bado unaanza kuona huruma. Jua wazi kabisa kwamba una sababu ya kufikia hapo. Namna ya kuweza kuondoa hiyo sababu ndiyo kusudio kubwa. Namna ya kuweza kuondoa hiyo sababu, tunahitaji tuondoe hiyo sababu. Tunataka tuondoe vipi? Iko mimea ambayo tukichanganya vizuri inaweza ikawa ni sehemu ya kuondoa hiyo sababu. Kwanza inatakiwa tupate mafuta yanaitwa mia tisai. Mafuta yanayoitwa mia tisai yanatokana na samaki lakini yaliyosindikwa, yaliyoandaliwa kitaalamu. Kusindikwa maana yake yamesindikwa kitaalamu kwenye upande wa kitiba. Hii mia tisai tunataka tuyachanganya, yatakiwa baki yawe peke yake. Tunataka tupate mia tisai na mafuta ya kondoo, lakini pia tunataka tupate na mafuta ya nyangumi. Mafuta ya nyangumi. Hivi vyote tunavichanganya pamoja, kisha tunaweka ambari nyeupe pamoja na mchungulia kuzimu. Kuna mti mmoja unaitwa mchungulia kuzimu. Tunaweka kwenye hayo mafuta. Huyu mwanamama anatakiwa ajilembe usiku, yani ajipambe usiku. Anaweka sehemu ya viungo, yani anajiweka sehemu ya viungo usiku muda wa kulala. Atafanya zoezi hili kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, lakini siku 7 ndiyo siku sahihi kabisa. Baada ya kumaliza hapo, kuna mchanganyiko wa maji ambaye ndani yake tunaweka mosha fedha, Albert Nuksi pamoja na kiti cha pweza, tunamuosha au anakoga huyu mtu. Baada ya hapo ile tatizo linakuwa limekwisha, lakini tutapendezewa huyu mtu afanyiwe dua, na akifanyiwa dua hiyo tatizo linakwisha kabisa, na atabaki kuishi na mumewe ama rafiki yake vizuri na kuto kuona hiyo hali ambayo anaiona. Sasa labda nikueleze tu kwamba hii hali sio mzuri sana na sio ya kuidharau, kwa sababu ukiwa nayo hata kama ukipata mimba, mimba itatoka na inawezekana usipate hiyo mimba yenyewe kabisa, kwa sababu ni hali ambayo imesababishwa. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa hata kama uko kwenye kazi unaweza ukashangaa unasimamishwa kazi bila sababu yoyote. Lakini vile vile hata kama una mpenzi unashangaa mpenzi anakuacha bila sababu zozote. Kwa hiyo ni vyema ukapata hayo matibabu ili mradi kuweza kuondoa hiyo dhiki, hiyo shida kwa ujumla, ili mradi urudi kwenye hali ya kawaida. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto kama hizo, hebu nipigie simu namba zangu kwa wale ambao wako nje na hapa wako nyumbani, kwamba unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255745 900600. Hiyo ndio namba ambazo ukinipigia tutaweza kuongea na nitakusaidia pale ambapo unahitaji msaada wangu. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.